Huenda Wakenya wakashuhudia nyongeza ya gharama ya maisha serikali itakapoanza kulipa deni kubwa la umma mwaka 2022 mwaka 2023. Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya uchumi John Kinuthia, deni la umma la Kenya linatarajiwa kuvuka kikomo cha trilioni 9 kufikia Juni mwaka 2023 na kulemaza ukuaji wa uchumi wa nchi.
Mahali Kenya imefika kwa sasa, hata mashirika fulani fulani ya kitaifa kama World Bank na IMF tayari wamesema tumeanza kufika katika ile unaweza ita red zone. Na sasa ni kumaanisha ya kwamba serikali itakapozidi kuomba itakuwa inaomba kwa gharama ya zaidi, na ni kumaanisha miaka ijayo tutakuwa tunalipa deni kubwa zaidi hata kuliko vile tunavyolipa kwa sasa.
Ripoti ya afisi ya bajeti ya bunge PBO mwaka jana ilionya kuwa deni kubwa la umma litaweka taifa matatani. Ripoti hiyo kadhalika ilieleza kuwa uhaba wa rasilimali za taifa, ufisadi katika serikali kuu na zile za kaunti ni baadhi ya mambo yanayowaumiza walipa ushuru katika kuchangia maendeleo ya taifa.
Naona kama ni mzigo mzito sana kwa Kenya sisi, kwa sababu hiyo pesa tena kurudishwa, tunaona sasa sisi wa Kenya ndio tunaumia. Kwa example, mafuta fuel. Kama mimi sasa hii pikipiki yangu naweka mafuta na pesa mingi sana, nikienda at the end of the day napata mafuta hiyo hata haitoshi ile pesa natakiwa kutumia.
Mtaalam wa uchumi Charles Karisa anaeleza kuwa muhula wa mwisho wa Rais Uhuru Kenyatta umesukuma serikali yake katika kukopa zaidi kufadhili miradi ya ujenzi na miundombinu nchini.
Ya Bwana Uhuru iliweka ahadi nyingi sana, na unakuta kwamba zile ahadi miaka inaenda, anafaa kutoka uongozini mwaka huu, na zile ahadi ambazo aliwapatia Wakenya hazijatimiza, kwa hivyo hajazitimiza. Kwa hivyo unakuta kwamba yuko na ule msukumo mwingi ama ile kupenda pressure kuhakikisha kwamba anaomba hela nyingi kuhakikisha kwamba mwaka huu ukija mwisho, zile projects ambazo alikuwa ameahidi Wakenya zitatekelezwa. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo ipo.
Kulingana na mtaalam John Kinuthia, asilimia 49 ya pato la taifa la mwaka huu litakuwa fedha zitakazotumiwa kulipia mikopo.
Asilimia 52 kulingana na hiyo ripoti ambayo imetoka bunge, ni deni la kutoka nje. Kumaanisha wakati tunalipa hatulipi kwa shilingi ya Kenya. Tunalipa kwa dola za Kimarekani ama kwa euro ama kwa Japanese yen na kadhalika. So kama tunalipa deni kubwa kila mwaka zaidi ya miaka iliyopita, ni kumaanisha kwamba zile pesa za kigeni ambazo ziko katika Benki Kuu ya Kenya, sehemu kubwa itakuwa inaenda kulipa madeni. Kumaanisha kwamba wanabiashara ambao wanatafuta pesa hizo pia kuweza kufanya biashara zao nje ya nchi, itakuwa na gharama zaidi kuweza kupata dola hizo. Kwa hivyo pia inaathiri uchumi kwa kiasi kikubwa.
Kuongezeka kwa deni hilo kunajiri wakati ikibainika kuwa serikali inapanga kuongeza kiwango cha deni hilo hadi trilioni 9.2 kufikia mwaka 2022 mwaka 2023. Wataalamu wa uchumi wanaeleza kwamba serikali ya Kenya huomba madeni zaidi kinyume na walivyopanga. Na japo hakuna serikali ambayo hukuwa bila kuwepo na madeni katika kuendeleza miradi yake, serikali ya Kenya sasa inatakiwa kupunguza matumizi yake na vilevile kukabili swala la ufisadi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.